Nyote.
Okok Primary School.
Haya, ada yetu watu wa pwani, hawezi kuja mzee au mgeni muhimu kama Raila alafu aende bila habari. Hichi ni kitabu cha gavana wa mwisho katika wakati wa ukoloni. Shida zetu zote za pwani ziko kwenye kitabu hichi. Kwa hivyo nampa mwanzo akasome, alafu akija ndio atupe mbegu za kumeza. Haya, naomba dakika mbili tatu kwa sanii. Mimi kidogo niko karibu na Raila, ijapokuwa simfikii. Raila ni mlima Kilimanjaro na mimi ni milima ya Taita. Kidogo tabu alizopata yeye na mimi pia nimepitia. Kwa hivyo tafadhalini nawaomba munisikilize kidogo. Sisi watu wa pwani ni watu wastaarabu sana. Haifai kufanya hamasa au haraka ya kubadilika. Hakuna kitu kizuri kinakuja kwa siku moja au dakika moja. Everything takes time. Even freedom has a price to pay. Hakuna kitu kinakuja bure. Ikiwa kupata tabu tumepata tabu, ikiwa kudhalilishwa tumedhalilishwa, ikiwa kuibiwa tumeibiwa. Wale walioiba ardhi hawawezi kwenda na ardhi, bado ardhi itabakia, wao watakuwa. Kwani ni wangapi walikuwa wakati wa nyuma, wako wapi leo wametuibia ardhi? Sasa nawaambia shida ya Kenya na shida ya pwani si kiongozi pekee. Kwanza nianze na hawa walio sasa. Huyu mtu anaitwa Jubilee, walituambia ya kuwa ati wao wanakula nyama na sisi tuna meza mate, si mnakumbuka? Lakini ajabu yenyewe nyama ile imejaa pilipili, wameitema sasa, hawawezi tena kabisa. Alafu wanatuambia kuhusu utajiri wa pwani. Pwani ni tajiri, inaweza kulisha Kenya. Pwani ni tajiri, inaweza kusimamia rasilimali ya Afrika Mashariki mzima. We have the most potential resources in East Africa. Hiyo twajua, lakini ikiwa tuna mali na hatuna nidhamu, we lack two things. In order to uplift our civilization, we need two things. Jambo la kwanza, tunataka kitu kinaitwa law and order. Gari hata ikiwa mzuri vipi, gari hata ikiwa dereva ni mzuri vipi kama Raila, lakini mashini ni mbovu. Kenya watu wanaiba hawafungwi. Kenya watu wanafanya ukora hawafungwi. We need a government that can take people to jail. Na mimi kwa niaba yenu namuomba Mheshimiwa Raila na Hassan Joho vile vile, najua atafika huko juu. Najua serikali inayokuja 2022 100% ni ODM 100%. Hiyo tunajua, hatuna shida. Lakini unajua Raila ni mtu wa huruma sana. Raila hawezi kufunga watu. Mimi namuomba kwa niaba yenu aniwache mimi waziri wa polisi, nitafunga wote. Shida kubwa huyu Raila ni mtu wa huruma, na napenda pole pole, napenda kuambia vitu viwili. Huyu Raila, Mheshimiwa Raila, mzee Jaramogi alikataa uongozi akamwachia Kenyatta. Kenyatta akarudi kumfunga. Raila amefungwa na Moi miaka 9, akarudi kushikamana naye. That is not the way. Mimi sina chuki na mtu, lakini if there is no law and order, Kenya will never prosper. Shida yetu mashini ya Kenya mbovu. Jambo la kwanza, hata kama huyu Raila mkimpa uongozi leo, haki ya Mungu hamalizi mwaka tutamchukia, because the economy has collapsed. Hakuna uchu, tusidanganyane. Utajiri hauko chini ya ardhi. Aristotle anasema it is not how much wealth you own, it is how much wealth you produce. Sisi weni, nataka waulize hapa pwani hatuna factory hata ya kibiriti. Kila kitu tunaletewa, hata sukari inatoka nje. Samaki, jana nimekwenda supermarket naona samaki kutoka China. Hatuna bahari hapa. Ajabu jamani. Kwa hivyo shida si watu. Hata huyu mtu anaitwa, sijui nimemsahau, anaitwa Tanga Tanga, sio? Jina lake Wizibaro Kimwarer, sijui nani, mafuta ya uto. He's not a problem. Huwezi kufananisha fisi na simba. Raila ni, nakwambia hata kwa ngumi Ruto hawezi Raila. Hawezi. Waongo. Sasa tafadhalini, mambo ya chama, namwambia Raila hapa, Na namwambia Hassan Joho pia as a deputy, we must go with what I call party loyalty. Ikiwa tuna uaminifu na chama, serikali ijayo ODM 100 kwa 100. Na msipiganie ukubwa, ukubwa utakuja. Ukubwa ni jukumu. Yoyote leo akipewa serikali ya Kenya na Kenya inadaiwa trilioni 10, utalipa wapi? Hatuwezi. Hata Uhuru mwenyewe anaogopa. Ruto ni muoga zaidi. Kwa hivyo tafadhalini, tutengeze nchi yetu kwa elimu. We don't have a middle class. We don't have a working class. Sisi tumekuwa leo twaomba. We are simply beggars today. Ambayo Kenya ni tajiri, inaweza kulisha hata Amerika. Kwa hayo machache, siku za siasa tutazungumza zaidi. Mungu awabariki.